Upendo. Wapendwa, masomo tuliyoyasikia katika ujumla wake yanaeleweka vizuri sana, lakini hatutakosa fursa ya kuyaelezea tena vizuri ili tuweze kuyaelewa, tuweze kuyaishi, yaweze kutuongoza hadi kufikia hilo lengo ambalo tumesema, lengo ambalo Mungu alituumba. Watoto wapendwa, leo tunataka kujua Mungu ametuumba kwa namna gani? Ametuumba kwa namna gani? Sawa eh? Wawili. Simameni hapa wote waone. Panda hapo juu kwenye ngazi. Mmewaona wenzetu? Watoto mmewaona? Kweli? Sasa mniambie, hawa watoto wawili, hawa wenzenu walioko hapa, sawa, wanatofautiana katika nini? Au tuanze, wanafanana katika nini? Eti mnavyoona hivi, wamefanana katika nini? Haya, ambaye yuko tayari kusema hawa wawili hawa wamefanana katika nini? Wamefanana, hawajafanana? Eh? Hawajafanana eh? Haya, sasa twende, wanatofautiana katika nini? Wanatofautiana vipi? Sema wewe kwa kifupi, vizuri na haraka. Wanatofautiana, sema kwa sauti. Anasema wanatofautiana kwa jinsia. Jinsia zao zikoje? Kwamba mmoja ni maembe na mwingine ni mahindi. Wa kike hapa yuko wapi? Huyo wa kushoto. Umejuaje kwamba huyu ni wa kike? Kwa namna tu alivyovaa au kwa kadri unavyomfahamu? Alivyovaa, kwa kumwona alivyovaa anasema kwamba huyu ni wa kike na yule ni wa kiume. Safi, asante sana. Haya, ninyi rudini mketi, kwa sababu wengine wanawatofautisha watu eti kwa kuangalia nywele. Sawa? Wakati mwingine ukiangalia nywele unaweza kukosea, sio? Niuonyeshe mfano. Ale Elili Benite kwa hizo nywele zao ni za kike au ni za kiume? Hizo nywele zao ni za kike au ni za kiume? Ni za kike, za kiume? Za kike. Lakini hao wote ni wanawake? Hapana, eh? Basi jamani, kweli Mungu ametuumba kwa namna hivyo alivyotaka, lakini tumesema kwa malengo maalum, sawa? Katika kitabu cha Mwanzo, katika somo la kwanza tulilosikia, tumeambiwa kwamba Mungu baada ya kuumba viumbe vingi akamwambia Adamu aishi pamoja na hivyo viumbe, lakini alipoviangalia vile viumbe, mbuzi, ng'ombe, nguruwe, wengine, akaangalia hakupata aliyefanya nini? Aliyefanya nini? Aliyefanana naye. Na ndipo Mungu akamchukua Adamu akamlaza usingizi kutoka kwenye ubavu wake, akachomoa ubavu mmoja akatengeneza, akamuumba nani? Mwanamke, kwa sababu mwanamke ndiye yule anayefanana naye, sawa eh? Watafiti wa maandiko matakatifu wanabainisha vizuri tu, walisema kwamba Mungu alimlaza Adamu wakati alipomuumba Eva, alimlaza Adamu ili Adamu asiingilie mpango wa Mungu, sawa? Kwa sababu Adamu angekuwa macho angeweza kusema mimi ubavu wangu siutoi, sawa eh? Akamlaza.
Nywele. Kwa nini alichukua ubavu? Eti kuna mmoja anafahamu, watoto wazuri, watoto wapendwa. Eti kwa nini Mungu achomoe ubavu? Si mwanadamu ana sehemu nyingi za mwili, kwa nini achomoe ubavu? Wataalamu wa maandiko matakatifu wanatuambia kwamba alichukua ubavu kwa sababu ili huyu awe mwenza, asiwe mbele yake, asiwe nyuma yake, asiwe chini yake, na wala asiwe juu yake, bali awe mwenza. Sawa? Basi kwa haraka basi tunasema kwamba Mungu alituumba wanawake na wanaume kwa makusudi matatu. Makusudi matatu. Kusudi la kwanza, tuweze kuridhiana katika mahitaji yetu kama ya uwenza, companionship. Kusudi la pili, sisi tuishi kama watu tulio sawa. Kama watu tulio sawa, sio kwamba mmoja sijui ile, sawa. Na nikisema hivyo haimaanishi kwamba wewe kwenye familia yako sio baba au wewe kwenye familia yako sio mama. Hapana. Na kusudi la tatu, ili tuweze kutekeleza mpango maalumu, mpango wa Mungu. Na ndio maana vijana wanaokuwa kabla hawajaoana na kufunga ndoa, tunawaambia kwamba mahusiano fulani acheni, sio kwa sababu hamna maumbile, hapana, ila kwa sababu ninyi sio mwili mmoja, ila kwa sababu ninyi hamna mpango maalum bado. Hayo makusudi matatu nimeeleweka mpaka nirudie tena jamani? Nimeeleweka? Nimeeleweka? Haya, haina shida. Watoto msipoelewa vizuri, masista baadaye watawaelezea, sawa? Sasa tukienda kwenye Injili, Injili inaongea juu ya talaka. Inaongea juu ya talaka. Watoto, mlishawahi kusikia juu ya talaka? Mlishawahi kusikia juu ya talaka? Talaka ni jambo linalotokea pale ambapo mtu mwanaume na mwanamke waliooana wakasema kwamba sisi tutaishi kama wanandoa. Kwa sababu nyingi zinazotokea duniani, wanachukiana, wanagombana, mpaka wanasema, mmoja anasema mimi wewe sikutaki tena, uondoke kwangu, na anaenda hata kuchukua kibali cha serikali cha mahakama, anasema kwamba sisi tena sio mume na mke. Ninyi mnaonaje watoto? Ni nzuri kweli? Baba na mama ambao katika fursa fulani ya maisha yao waliambiana kwamba mimi nakupenda, na mwingine akasema nakupenda, wakasema tunapendana, wakaoana. Ninyi mnaonaje? Ni nzuri waachane? Hapana, eh? Basi katika mazingira hayo ya talaka, tukitaka kuielewa vizuri, lazima tuende katika mila na desturi ya Kiyahudi. Kwa Wayahudi wao waliruhusu talaka, na ndio maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 aya ya kwanza inaongea juu ya talaka. Lakini juu ya talaka hii nini kilichofanyika? Cha kwanza, mara nyingi ilikuwa ni mwanaume ndiye anayemwacha nani? Mwanamke, sawa? Na mwanaume alimwacha mwanamke kwa sababu gani? Wale walimu wa sheria wa imani ya Kiyahudi walitofautiana kidogo. Hao walimu wa Kiyahudi wanaitwa marabi. Kuna baadhi ya marabi walisema kwamba inatosha tu kwamba pakikosekana na uaminifu wa mke, basi talaka, mume atoe talaka. Kanuni hii ilikuwa na kasoro moja. Kasoro gani mnayoiona? Kanuni hii ilikuwa na kasoro moja. Kasoro gani? Kama hamjibu basi mtajibu wenyewe baadaye, mimi sina shida. Kanuni ya kusema mwanaume akishuhudia tu kwamba mwanamke amekosa uaminifu ndipo atoe talaka, shida yake mnaiona muioni? Mimi sisemi, najua wale wakubwa wanafahamu, sawa? Lakini basi marabi wengine walisema sio tu kukosekana kwa uaminifu, lakini kwa sababu yoyote.
Zamani, katika hiyo namna tuliyoeleza ya talaka, hizo sababu za talaka, mwanaume alipokuwa anaoa mtu mwingine anamweka pembeni mke wake, yeye aliendelea na huyo aliyemwoa. Lakini kwa upande mwingine, kama tu mwanamke alikuwa anakuja kupata mwenza mwingine, akianza kuhusiana naye, mwanaume alikuwa na haki ya kumshtaki huyo mwanamke kwamba amekosa uaminifu. Na kwa kukosa uaminifu katika sheria ya Kiyahudi, adhabu yake ilikuwa ni nini? Adhabu yake ilikuwa ni nini? Mwanamke akikamatwa na mwanaume mwingine asiye mume wake wa ndoa, alikuwa anafanya nini? Anapigwa mawe, anauawa. Sawa? Kwa hiyo Musa aliridhia kitu cha talaka ili kwamba mwanamke awe huru kutoka mume wake, mwanaume asimtendee hiyo namna hiyo ya kupelekea mpaka yeye auawe kwa kupigwa mawe, na ndipo Musa akaridhia. Yesu leo anaturudisha kwenye kanuni ya Mungu kwamba huyu mume, huyo mke wameumbwa kwa makusudi hayo ya Mungu kwamba wawe na uhusiano mwema, thabiti na wa kudumu. Hilo ndilo ni lengo la Mungu. Mbele ya lengo hili, na tukiangalia katika jamii yetu mambo yanayoendelea, tunayo mambo mengi ya kujihoji. Lakini basi daima tuna ushauri katika vipindi mbalimbali, mahubiri, kushauriana kati yetu, tunazidi bado kuhimiza kwamba wale wanaoishi kama mume na mke, kuna mambo kadhaa lazima watambue. Kwa mfano, wanatoka katika asili zilizo tofauti. Huyu amelelewa huko na familia hii, huyu amelelewa kwingine. Kwa hiyo wanapokuja pamoja, upendo tu peke yake hautoshi. Lazima wawe na moyo wa kuvumiliana, lakini lazima wawe na moyo wa kusaidiana, kwa sababu mmoja wao akianza kujiita kwamba yeye ni bosi kuliko mwingine, mwingine akawa na matumizi ya mali walionayo kinyume cha makubaliano, au kuna sababu hizo nyingi ambazo tunazifahamu ambazo lazima tuziweke sawa. Lazima tuwe na utamaduni wa majadiliano, wa kujaliana, wa kuamua pamoja, wa kusaidiana, wa kusameheana. Hayo yote yakitendeka, sisi kweli tutakuwa wana wa Mungu na tutatekeleza huo mpango wa Mungu. Katika somo la pili niseme kwa kifupi kwamba kweli Jumapili zilizopita tulikuwa tunasoma kitabu kingine, lakini sasa tunaingia kwenye waraka huu kwa Waebrania ambao tutausoma mpaka tumalize huu mwaka wa liturujia huu mwaka B. Katika kitabu hicho kwa ujumla tunaambiwa juu ya utambulisho wa nafsi ya Yesu. Katika sura ya kwanza pale tunaambiwa vizuri sana kwamba huyo Yesu ni mkuu kuliko viumbe vyote hata malaika. Sasa swali liko hivi, kama huyo Yesu ni mkuu kuliko vitu vyote, kweli ataweza kuelewa hali yetu ya kibinadamu? Yaani waza tu kwamba yule aliyekithiri katika utajiri ataweza kuelewa mahangaiko ya maskini? Wengine ni ngumu kweli kufikia hilo. Basi je, huyu aliye juu kuliko vyote ataweza kuelewa hali yetu? Basi hiyo sura ya pili ya kitabu cha hiyo waraka kwa Waebrania inasema kwamba huyo Yesu pamoja na ukuu wake, kwa namna ya maisha aliyoishi, mifano aliyotupatia, sadaka aliyotoa ya maisha yake, kwa kweli pamoja na ukuu wake anaendana nasi, na kwa hiyo tukimfuata, tukimsikiliza, tutaweza kufika katika uzima wa milele, katika hilo lengo ambalo yeye Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu. Wewe na mimi tunalo jukumu la kila siku kung'amua hayo mapendo ya Kristo katika maisha, lakini mapendo hayo kuyaishi kila siku kati yetu. Tusiishi kama Henry wa nane, yule mfalme wa Uingereza aliyesababisha sio tu kugawanyika na kanisa Katoliki, akaanzisha kanisa la Anglikana, lakini alikuwa na wake wengi. Na wala tusiishi kama Elizabeth Taylor, msanii ambaye mwigiza picha wa Hollywood ambaye ana rekodi ya kuwa na waume wengi moja baada ya mwingine. Tusiishi maisha hayo, tuishi imani yetu vizuri kwa mapendo, tukishirikishana, tukirekebishana, Pamoja tukijaliana kuishi maisha mazuri thabiti na ya